Odi. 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 Hivi huu ndio ustaarabu ambao umefunzwa wewe na wazazi wako? Ustaarabu wa kuingia ndani kwa watu kisha ndio unabisha hodi. Nyinyi vijana wa vipi nyinyi? Alafu kingine, nani kakwambia labda sisi tunahitaji vipodozi humu ndani? Hapana, sisi tunajitosheleza na vitu vyetu, wala hatuhitaji hivyo vipodozi vyenu. Ni bora ukaendelee kutembea tembea mitaani, lakini sio kuingia kwenye nyumba ambazo hujui protokoli zake, unaingia na maviatu ndani kwa watu. Why?
Mo!
Mo.
Mo! Mo!
Aha, kwa kumbe mnafahamiana. Sawa, kama mnafahamiana, lakini ni utaratibu gani huu? Mtu anaingia ndani kwa watu, anaingia na maviatu. Watu gani unafahamiana nao ajabu?
Wewe dada yako yuko wapi?
Dada yake.
Dada yako yuko wapi wewe?
Dada ameondoka.
Amekwenda wapi?
Dada ameenda mbali kijijini. Kuna hisi kuna matatizo ya mtandao tu ndio maana hukumpata.
Kuna matatizo ndio nikimpigia simu yake simpati, nikimpigia simu yake simpati mimi. Shida nini? Anaitwa Noela.
Hey, Alvini. Karibu, mambo.
Kama nilivyokuambia, anaitwa Noela. Ni mfanyakazi mwenzangu. Kwa kipindi hichi cha likizo atakuwa akiishi hapa. Naomba muishi naye vizuri, sawa? Ni yule chizi mwenzako mlopotezana miaka 7 iliyopita. Utamsaidia kumwekea vitu vyake ndani, tutalala pamoja.
Alvin, vipi? Nini? Mbona sikuelewi?
Unafanya nini huko? Aha, okay. Kimwaga. Kimwaga. Wa Kimwaga.
Nini?
Unamwona Alvin, sijui anafanya nini huko chumbani.
Wewe vipi kwa watoto wa kike? Vipi tena? Vipi tena? Eh?
Baba. Huo mfuko umefuata nini hapa?
Alafu wewe unawezaje kuingia kwenye chumba cha watoto wa kike wenye jinsia moja? Wewe mtoto wa kiume, nimekutafutia chumba nje ukakae, ili hadi usilale humu ndani ukalale nje. Wewe mtoto wa kiume tofauti na watoto wa kike. Leo hii unatoka kule kwako unakuja kulala huku ndani. Unamaanisha nini? Eh? Unamaanisha nini wewe? Au mimi mpumbavu kumfukuza yule jamaa kule kukupisha wewe ukae kule, si ndio? Haya, njoo, njoo. Hebu njoo, njoo.
Shemeji.
Nini?
Unamkatazia nini naye?
Pita hapa. Na bado wewe nitakuacha. Unajua shemeji, mtoto wa kike kuonekana kwenye chumba cha watoto wa kike sio vizuri. Nadhani tumeelewana. Kwa yule jamaa akija hapa, yani kama kuna haja ya kubakisha hapa ndani, kama bibi mtimu.
Alikuwa anakuambia nini?
Mimi hata nilikuwa simuelewi ananiambia kitu gani. Alikuwa tu ananielekeza sijui nini nini nini, lakini hata nilikuwa sielewi. Usiku mwema.
Dunia sio mbaya, la binadamu wamekuwa na roho mbaya. Unaweza ukachukiwa na kuna baya ulowafanyia.
Wewe sasa njoo, njoo. Sasa mshenzi nini? Hichi nini sasa hichi? Hichi nani asukume? Nani atoe? Au umeacha urembo, si ndio? Sikia wewe fadha. Unaonekana mgeni hapa, si ndio? Unakaa upumbavu upumbavu fulani unakaleta uchafu. Unajua watu wanafanya vipi usafi hapa? Unajua tunadeki vipi? Au unajua zamu za usafi, si ndio? Sasa unakuja mazingira yako, kitu kimba umeacha pale. Umeacha sanzi wala analingonga, yani ushashusha urembo, ushalemba sinki, si ndio? Sikia mwanangu. Unijui, sikujui. Sawa? Alafu sikia. Kwanza mbona unaongea unaniangalia tu unijibu. Sikia wewe. Acha je, uliza kipumbavu. Acha ufala. Kuna nyie wapangaji mnaolipa kodi, alafu kuna sisi VIP hatulipi kodi. Sikia, kachukua maji. Umesikia jina hilo? VIP. Yes babe. Tafanya usafi. Bora umekuja mpenzi wangu. Hivi mpenzi wangu, huyu nani ana muda gani hapa kwanza? Hebu angalia kitu alichofanya hichi. Kalemba sinki, si ndio? Hichi si kitu kimba hichi. Chuma cheusi kakishusha. Sasa sikia, hebu mwambie asafishe. Au ngoja. Mambo leo utanielewa. Sikia, wewe mwenyewe niache, niache. Wewe mwenyewe kwa akili zako, toka na miguu yako, kachukue ndoo na maji mengi. Usukume uchafu wako hapa, sawa? Sio unanielewa? Au kwani nini? Huyu ana muda gani kwani hapa? Muona kama anakajeuri na.
Mamo. Huyu jamaa mkataba wake unaisha lini?
Mi sijui, anajua dada.
Anaitwa nani?
Billy Mtundu.
Sasa huyu jamaa mimi mkataba yake naitaka pale ndani. Mkataba yake yote. Sasa utajua wewe mwenyewe kama utaenda kufukunywa fukunywa kwa mwana na dada yako mlivyoweka, mimi nataka mimi sijapangisha mtu kama huyu. Siku nyingine huwa unazungumza kauli zilizokuwa thabiti kwa sababu hujui unaongea na nani. Ongea ongea tu afu.
We, kumbe ndo Taita. Ndio. Sasa wewe ndio msingiita shemeji.
Sasa mimi nakuhitaji wewe shemeji.
Aya.
Twende.
Sikia sasa. Wewe nenda kamuelekeze. Mwambie tu sometimes mshikaji anaugaga uchizi. Sawa? Vilevi vilevi na mchanganya. Kwa hiyo mimi mzigo usijali, mimi mbona mzigo swafi kabisa wa mtu mzima wewe. Unausafisha sawa.
Mimi namjua atakufukuza.
Wewe unamweza yule, wewe kaongee naye. Mimi hichi mbona mimi nasukuma hichi kitu safi kabisa hichi.
Hey, mkorofi yule. Unajua bwana mkorofi, mimi mwenyewe namuogopa.
Wewe nenda tu usijali.
Akikataa utaama kiamua nakwambia.
Hamna, wewe unamweza yule, usijali. Nenda tu.
Haya. Hey, baby.
Afu hata sio yeye. Huyu kuacha huyu. Mdomo utaniponza. Na hapa notes inanihusu.
Mtoto 2000,
Kipi kigani kwa kisichokijua yani?
Mtoto 2000,
Ndani mtiti, nje mtiti, kila siku tunashinda polisi. Oh.
Mtoto 2000,
Nashinda TikTok, mala IG, nyumbani dada yake wala msikii.
Mtoto 2000,
Anapenda umiza
Vipi?
Hivi Mungu, sasa wewe kwa nini hukuniambia kama yule mzee anakuja hapa? Mimi usingeniambia mapema kama anarudi.
Mimi mwenyewe nilikuwa sijui kama anarudi.
Hivi unataka kuniambia yule pale ndo mwenye nyumba kabisa, mwenye mjengo?
Yaani sio mwenye mjengo tu, yeye ndo baba mwenye nyumba, baba mwenye mke, mwenye choo, mwenye karo.
Atatunyoosha. Okay.
Aya, sema kilichokufuata unaletea hapa.
Okay, ne. Mimi nimekuita hapa, kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie. Na hicho kipo nje ya uwezo wangu kwa sasa hivi kutokana na mazingira. Umeona kule chumbani kwa dadako kule kuna nguo zangu Mungu. Mimi nilikuwa naomba utafute kijimfuko uzihifadhi afu niletee. Mule kuna boksa zangu mbili na pensi zangu mbili. Kwa mimi naomba uzichukue, najua Mungu unaweza. Zichukue afu uniletee. Kwa sababu yule bwana mwenye shati la karoti akizikuta atakuwa mambo mengine.
Haya. Nikileta unanipa nini?
Eh?
Hujasikia?
Kwani Mungu mimi paka wewe kunisaidia paka nikulipe?
Wewe ushawahi kunisaidia?
Lakini mimi tumetoka mbali Mungu. Mungu wewe unajua kabisa fika mimi sina cha kulipa zaidi ya mapenzi.
Nini wewe? Eti zaidi ya mapenzi yako tufukue vitu vilivyopita, si ndio?
Basi basi. Lakini nilikuwa naomba basi nifanyie msaada kwa jambo hilo. Sawa. Najua unaweza, Mungu, najua unaweza.
Sema achana na hayo, usijali, ngoja nitajaribu yani kwa uwezo wangu. Nikishindwa basi imekuwa kwako.
Kweli Mungu.
Eh.
Ndio maana nakupenda sana, nakuelewa.
Mimi sikupenda. Usijimalize. Kama nikifanikiwa lakini yakishindikana tunarudi pale pale. Tutajumuika wewe na wewe ndugu yako mliokuwa mnakulana.
Mu, jitahidi. Najua unaweza Mu, jitahidi.
Yaani unanikataliaje mimi kulala na wewe? Unaanzaje kwa mfano? Naongea na wewe unaanzaje? Tuna siku ngapi leo tumekuja humu ndani? Tuna siku ya pili tumekuja, mimi unalaza na kile kitoto. Sijui ndo mdogo wake, sio ndo cha wake. Yaani mimi nakuja chumbani kwako nataka tulale, naambia toka na shemeji yangu, si shemeji kitu gani kitu gani wewe? Lakini nini? Lakini nini? Wewe usininyamazishe mimi. Usininyamazishe. Acha niongee kwa kujinafasi saa. Mimi nimekuja hapa nataka niwe mama mjengo. Sasa nakuja namkuta sijui mdogo wake. Kwa hiyo yeye kama hayupo mimi ndo nashindwa kukaa humu ndani.
Yaani mimi na wewe.
Sitaki. Unachokiogopa nini humu ndani?
Siogopi kitu.
Unachokiogopa nini?
Unajua nini hapo hujaelewa? Mimi na wewe ndio tulipanga tukifika hapa ndo tuanze utaratibu wa wewe kuwa mama mwenye nyumba hapa. Lakini sasa tulipofika hapa hayupo mlengwa, tunaanzaje kupanga mashambulizi? Inabidi sasa tukae mimi na wewe tujue tunafanya. Lakini mimi niliona vizuri kama tungemsubiri arudi mlengwa ili kama tunataka tufanye hicho kitu ndio kinakuwa kibora zaidi, kwa sababu mwenyewe anakuwepo na tunamfukuza anaondoka yeye na mdogo wake. Hiyo unaionaje mama?
Yaani hapo mimi hajaniingia akilini bado. Sawa eh?
Kwa unataka
Ninachokitaka. Mimi nataka niwe mama mjengo humu ndani. Yaani kama huyo mke wako akija ni anakuta mabegi tu nje. Unaguna nini kinachokushangaza? Unaguna nini kinachokushangaza na kuuliza eh?
Sasa
Sitaki cha kusikia mimi.
Nachozungumzia hapa mimi na wewe ni kwamba yeye akija inakuwa rahisi. Sasa hivi mimi jamii itanifikiriaje eti mke wangu kaondoka nimeingiza mwanamke mwingine? Wewe msomi, wewe msomi no. Wewe msomi, jamii itanichukuliaje mimi? Yaani mke wangu kaondoka, mimi nimeingiza mwanamke mwingine. Aya, na mdogo wake yupo. Sasa huyu kweli.
Huyo mdogo wake aondoke, atamkuta huko kwao. Kwani si wanakwao hawa?
Yaani hizi mambo naomba ziende taratibu mama. Mimi kama swala kulala tu tutaangalia utaratibu wote tutakuwa nakuja kulala mwenyewe. Lakini hebu hili swala naomba liende taratibu. Usifanye hivyo mama, taratibu taratibu. Huyu mdogo wake hatuwezi tukamfukuza eti amfuate huko. Mimi yule unakumbuka nimemuoa.
Kwa hiyo kama umemuoa, na mimi nataka ndoa hapa. Nataka ndoa, yaani nataka niwe mama mjengo. Kwa hiyo nataka aondoke. Siwezi kukubaliana na hilo jambo.
Wewe. Wewe. Yeah. Oh, unafanya nini? Unafanya nini baba? Aba. Oh. Aba. Wewe ina maana muda wote sisi tuko hapa tunazungumza, ina maana wewe umetusikiliza mazungumzo yetu yote, si ndio? Ah. Ah, kwenda. Kwenda, kwenda. Sasa umesikia nao? Hebu acha bwana, tusiwe tunagombana gombana.
Mimi unanikera bwana. Ah.
Wewe, nakwambia nenda huko nje. Afu nitakupa mabao wewe. Nora, hebu nisikize mpenzi wangu sawa. Hivi kwa nini unashindwa kugundua kwamba tulikaa chini tukaongea haya mambo yaende taratibu? Sisi ni wasomi, mimi na wewe ni wasomi. Kwa nini mambo yasiende kisomi mama? Unataka sasa mimi nionekane wa ajabu na familia yangu pamoja na familia yao mwanamke sasa. Ni mambo taratibu kama talaka na vitu vingine vinagaiwa mbele yako hapa. Kisomi tumepanga kisomi. Yaani mimi nataka nimwache kisaikolojia, yani mwenyewe asielewe kwamba nimemwacha. Nashindwa kuelewa naye. Sasa leo usiku basi uje. Sawa. Utamwacha udogo huko utakuja kulala.
Hapo sawa.
Sio unaniita hadharani, yaani unakuja tu hadharani hapa hii sehemu ya public. Wewe nani?
Kipi kigeni kwa kisichokijua yani? Mtoto 2000. Ndani mtiti, nje mtiti, kila siku tunashinda polisi. Oh. Mtoto 2000. Nashinda TikTok, mala IG, nyumbani dada yake wanamsikia.